Sio tu kwa ulinaji wa asali ambao umekuwa kujulikana kuhusu Tabora, pia ni kati ya mikoa ambayo ufugaji umeshika chati kweli kweli hapa nchini. Kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni Tabora United dhidi ya Namungo. La mmoja nasubiri kuona kama ataenda kuanza kaskazini ama kusini. Kikosi kina mabadiliko ya wachezaji watatu kutoka kile ambacho kilipokea kichapo kutoka kwa Simba. Beno Kakolanya bado yupo kwenye milingoti mitatu, lakini usajili wa wachezaji watatu wapya kwenye dirisha dogo. Daniel Amoah kiingia hapo. Endelea kutazama muda na pasina shaka filimbi yake ndio ambayo unaisikia ikituanzishia mchezo. Tabora wakisukuma mpira katikati mwa uwanja, Tabora wakiwakaribisha Namungo Football Club. Mpira ambao unapigwa mrefu kwenda juu na Emmanuel Chigozi kwenda kupitia Akanwa Naho, ambayo ni offside mapema mno kwa Emmanuel Monengo. Erasto Anthony Mlingo anayemtafuta ni Najim Musa anayefika wa kwanza kwenye mpira. Imetengwa pasi tena kwa Sare Karabaka. Sare yuko ndani kule mpira. Jacob Masawe. Dakika 4 zinamtosha kuwatanguliza Namungo. Dakika 4 za kuwaweka mbele wauaji wa Kusini. Pasi ambayo alimendea na alikaa kwenye eneo ambalo lilikuwa ngumu kwa walinzi kuweza kuona. Sare Karabaka, lakini hapa Najim Musa alifanikiwa. Sare akaweka pasi katika eneo na mpira ambao unakwenda kuwekwa kwenye net na Jacob Raymond Masawe. Wageni ndio ambao wanatufungulia mlango kwenye nyumba ya wenyeji, ikiwa ni bao lake la pili anafunga msimu huu Jacob Masawe. Kapikisha kwa Najib Musa, piga pasi nzuri ya ndani kwa Pius Buswita kwenye eneo, nafasi tena anaingia Geoffrey. Najim Musa dhidi inayoonekana ndio ambao wamejitokeza kwenye uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi mpaka sasa. Haya, nyanyuliwa mpira mrefu ule juu na Onongo. Anagonga kichwa kwenye nafasi, anaweka bao la kusawazisha. Offen Chikola amesindikiza ngoma ile ambayo iliwekwa kwenye eneo na Andy Bikoko. Walikuwa wanasubiri tu kunyanyuka kwenye maeneo ambayo wamekaa mashabiki wa Tabora United. Ni Chikola ambaye anafunga bao lake la tano, mpira mrefu ule kutoka chini. Bikoko akaweka kwenye eneo la kucheza na akasindikizwa kwa kichwa maridadi kabisa na Offen Chikola. Wanasawazisha Tabora United. Offen Chikola anapeleka kati Namungo. Geoffrey anatoa tena kando naho na mfilimbi ya kukamilisha dakika 45 za kwanza inapulizwa na Isihaka Mwalile. Imeshuhudia kila timu ikitengeneza nafasi na kutumia moja kati ambazo wamezitengeneza. Ni mapumziko kutoka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Ni muda ambao tunakwenda kukamilisha dakika 45 za pili baada ya kushuhudia mzani kuwa sawa kwa kipindi cha kwanza kwa timu zote mbili. Inawekwa cross ndani huku Daniel Amoah anakataa. Nyenye ikanyagwa Nyenye na kadi ya manjano anaonyeshwa Nelson Munganga. Anaonyeshwa kadi ya manjano Nelson. Ima bado yuko nayo Emmanuel anatafuta nafasi, ni kwa Offen Chikola. Inawekwa cross Makambo! Heritier Makambo, he is back. Alikosekana mchezo uliopita, lakini anaonesha kwa nini yeye ni mmoja wa wachezaji muhimu kabisa kikosi hiki. Bao la kichwa kwa cross nzuri sana ile ambayo inapigwa. Offen Chikola aliona akatazama kabisa na kushuhudia nafasi ambayo yupo Heritier Makambo. Bao lake la nne linafungwa, bao la kichwa, licha ya kuonyesha uwezo wa kwenda juu.
Lakini bado alishindwa kufikia mpira ule Beno Kakolanya. Makambo anaweka bao la pili na la kuongoza sasa, wanashika usukani Tabora United. Haya, Mwanengo anakuwa kwanza kufika, Emmanuel Mwanengo kati yake na Erasto Nyoni. Nyoni anakuwa kwanza kwenda kufika kwenye mpira. Ambaye Erasto Nyoni amecheza mpira. Haya, wanapoteza tena. Chikola, Heritier anajaribu Makambo. Mpira bana kamata Beno, lakini yupo chini. Yupo chini Emmanuel Mwanengo. Aligusa mpira na akagusa mguu. Anaonyesha kadi ya manjano Emmanuel. Mwamuzi ametafsiri alicheza vibaya kwa Erasto Nyoni Emmanuel Mwanengo. Beno nyanyua mpira mrefu ile juu.
Dakika 90 za mchezo
Isihaka Mwalile, filimbi yake ndio ambayo inakamilisha dakika 90 na pointi 3 zinasalia hapa kwenye uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi.
wamepata wa magoli mawili.
Lakini wanachukua pointi 6 Tabora United za Namungo msimu huu. Walishinda mabao 2-1 kwa comeback kule Luangwa Lindi. Pia wanafanya hivyo hivyo hapa comeback baada ya Namungo kutangulia, wanasawazisha na kuongeza bao la pili. Wamepoteza mechi mbili tu hapa dhidi ya Fountain Gate na Simba Sports Club, lakini mwendelezo bora unaendelea kuwa kwao. Full time Tabora United 2 Namungo Football Club 1. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo, nikutakie jioni njema.